Ningependa kabla ya kufundisha kitu ambacho Bwana nataka nikiongeze hapo, nataka nikufundishe kitu kidogo sana ambacho utanielewa. Jambo la kwanza nataka uelewe kwamba katika maisha ya wokovu kuna hatua tano za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya kwanza ni mtu ambaye tunamuita mtoto wa kiroho. Yaani anakuwa like a baby. Mtoto wa kiroho. Huyu anatakiwa apewe maziwa, veshwe pampers. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu unaweza ukamgombeza akakata tamaa kuja kanisani. Huyu ukimkemea anaona mchungaji ana upendo. Akiumwa kidogo asipoona mzee wa kanisa amemtafuta ushemasi, sasa kanisa lile nipendi. Hawa tunawaita watoto. Si ndio? Kwani hujawahi kuwa na mtoto nyumbani kwako? Akilia anakufuata, mama ni bebe. Sasa nikubebe nini? Yaani anatafuta tu namna, kwa sababu ni mtoto, kuna tabia za kinini? Za kitoto. Yaani ukimkanyaga tu kidogo, mimi naama kanisa, ngoja nitafute kanisa lingine. Yaani mimi naona ni mtoto. Ni nini? Hey, ukimwekea sura fulani ya mbuzi anasema mchungaji amenikasirikia, mbona kama ananichukia? Kumbe sio chuki, isipokuwa ni Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua watoto namna unavyolea ni kazi Sasa kitu cha kwanza nataka nikwambie na ukinote sana kwenye akili yako, wokovu si ujuaji. Wokovu sio nini? Yaani ukiwa ndani ya wokovu, ukishaona kuna roho ya ujuaji imekuvaa, je, umeisha. Je, umefanyaje? Mimi najua, unajua mimi ni mzee wa kanisa bwana. Wewe unajua mimi ni bishop. Yaani kwenye maisha ya kiroho hatuna nini? Hatuna ujuaji. Wewe ungeamini kama Petro angeweza kumkana Yesu? Miaka mitatu amekaa na bwana mkubwa, alafu anasema huyo mtu hata simjui. Yaani sio ajabu wewe pamoja na tai ulioweka unaweza ukamkana Yesu na tusiamini. Kwa sababu maisha ya kiroho ni vitu vya kiroho. Namba moja, ukishaanza kuona kuna roho ya ujuaji, umeisha kwenye masuala ya kiroho na huwezi kuendelea mbali na Mungu. Mungu atembee na watu wajuaji. Mungu atembee na watu wajuaji. Unakuta mtu atembea na briefcase kubwa lina document za kusoma, diploma, ma PhD ya theolojia. Yaani kila anapotembea ni koti kubwa, mimi nimesoma sana. Yaani kila anapotaka kuingia yeye ni kupangua pangua kwa sababu ni mjuaji. Mungu atembei na watu wajuaji. Mungu alimkataa Eli afu akamkubali Samuel, kijana mdogo sana. Akamwambia nitakufanya kuwa nabii wa taifa. Mungu anatumia watu ambao mioyo yao iko tayari kujifunza kila siku. Mungu anatumia watu au anatembea na watu ambao wanataka kujifunza kila siku. Unajua kwa nini nilikuwa nazuia hapa watu wasiombee? Mwingine anaweza akasema bwana apostle amezuia hapa tusiombee. Unajua mimi ninapokuwa kwenye maombi napokuja hivi nakuwa najiandaa mimi na Roho Mtakatifu ananituma cha kufanya. Sasa inaweza kuwa mimi nilivyojiandaa wewe sivyo umejiandaa. Sasa wewe ukiingilia kati kwenye kazi Mungu amenituma, unaweza ukashangaa unafanyeje? Unaingilia vita isiyokuhusu. Ukashangaa unarudi nyumbani unaenda kukutana na mizinga. Otherwise yule aliyepewa nafasi ya kuruhusu, kama ni bishop atasema fulani, haya ombeeni hapa. Maana yake kuna covering ya kiroho inakuwa juu yenu. Si unanielewa vizuri? Na sio vizuri na kurupuka tu mkono. Paulo anasema msiwe pesa kuwekea watu nini? Sikurupuke tu, subiri maelekezo, baba yuko pale. Atakwambia yule ombeeni. Yaani msidande tu mikono. Hii mikono ni hatari. Hii inatoa na inavuta. Unaweza kubeba mzimu wa mtu, unaondoka nyumbani usikia mashambulizi ya nchi hii. Nasema hiki nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Mungu anatembea na watu ambao wanakubali kujifunza kila siku. Hivyo ukiniangalia mimi unaweza kujua mimi na kiburi. Eti mtumishi, kwani mimi na kiburi? Mimi nakwambia ninacho. Tena sio kiburi kidogo, kiburi cha uzima. Tukisema hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe. Unajua ukisema kwamba mimi niko na haki, ni vile Mungu hajakutembelea. Akikutembelea unalala kwa tumbo unasema kweli Mungu mimi nina uchafu hapa na mambo ambayo hayafai. Unajikuta unalia hapo unatubu. Mimi nilikuwa naona kwamba niko na haki, alafu sikuwahi kujua nina kiburi. Siku moja Mungu akanituma mahali. Akaniambia nenda hapo kwa huyo mtumishi kuna kitu faa ukajifunze.
Kufika pale nikaomba appointment ya kuonana na ule mtumishi. Akaniambia njoo siku fulani. Ile siku nimeenda mapema sana saa 4 asubuhi. Nikawekwa pale nimekaa kama mjusi. Nimewekwa hapo saa 4 nasubiria mtumishi aje tuonane tuzungumze. Ikafika saa 10 hamna mtu, 11 hamna mtu, 12 hamna mtu. Saa 1 kasoro ndio anaingia na gari. Chwa. Kiroho kikasema ah basi kwa kuwa nimekaa toka saa 4 hamna neno. Kaingia kakaa ofisini huko karibia lisali zima. Saa 2 kasoro ndio anatuma mchungaji wake. Waambia waliokuja wote. Na yeye mwenyewe ndio aliniambia tuonane. Waambia waliokuja wote leo sionana na mtu. Leo niko kwenye maombi. Unajua alichokisikia ndani yangu? Huyu mtumishi anajisikia sana huyu. Anajiona. Kwanza ana lolote. Anajisikia tu bure. Alafu nikasikia hasira kali ndani yangu, nikasema anajisikia sana. Kama ningekuwa na uwezo ni mnyonge kidogo, ni mtupe tupe. Maana anajiona. Alafu yule mtumishi ananiambia, mtumishi mbona kama uko sana? Nikamwambia niko sawa. Lakini ndani nasikia jaziba ya hatari kwamba kwa nini anajisikia. Unajua kitu kilichotokea? Roho Mungu akanitembelea akaniuliza. Mimi sasa baada ya kusema nikasema na siji tena. Hata akiniambia nije tu siji tena. Hivi unanielewa hiyo? Ndani naongea. Yule mtumishi nje akaona mabadiliko, akasema mtumishi mbona kama uko? Nikamwambia niko sawa. Lakini ndani na jaziba. Yaani natukana moyoni, sasa anajisikia tu anajiona lolote. Nini anajiona nini kwanza huyu? Si unanielewa? Yaani kuna kitu ndani kikafanyaje? Kikajaa. Kilivyojaa sasa Roho Mungu akaja kutoa upepo wa baskeli. Akaniuliza swali la kwanza. Kwani hapo ulikuja wewe au mimi nilikutuma? Nikamwambia ni wewe ulinituma. Sasa hasira za nini? Akaniambia hichi ni kiburi. Hichi ni nini? Ni kiburi. Tubu. Halafu utakuja mpaka mimi nitapokuambia inatosha. Nikaenda pembeni nikakaa kwenye maombi ya toba na kulia na machozi, Mungu nisamee. Nikasikia moyo na amani. Nikarudi kwa yule mchungaji nikamwambia mchungaji, nashukuru kwa taarifa, acha mimi niende. Wakati huo nimetumia nauli karibia 10,000. Sasa ile jaziba unajua inachanganyika na vitu vingi. Kuwekwa masaa 10 sehemu moja. Alafu mtu amekuahidi mwenyewe, alafu baadaye akupa jibu tu simple. Si unanielewa vizuri? Mungu akaniambia hichi ni nini? Hakuna kitu kibaya katika maisha ya mtu aliyemwamini Kristo kama kiburi. Na ngoja nikwambie, tukikwambia una kiburi ukasema huna kiburi, wewe ndio kiburi chenyewe. Yaani mfano kamfuata Roma akamwambia Roma naona una kiburi. Mimi mchungaji sina kiburi. Ndio kiburi chenyewe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Toka hapo nikajua kumbe nilikuwa na nini? Sasa Mungu alikuwa ananitengeneza nini? Moyo. Kwa nini anijibu vile nisikie hasira? Maana yake ni kiburi. Kama una kiburi maana yake utasikia furaha kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Siku nyingine akanipigia simu, mtumishi naomba uje. Nilipoenda akaniuliza, siku ile ulijisikiaje? Nikamwambia sasa nilijisikia vibaya sana. Yaani kama ningekuwa na uwezo ningekupiga hata chuma. Akasema kweli, na mimi Mungu aliniambia kuna kitu nikiue ndani yako. Nikamwambia na mimi kweli kilikufa, nasikia furaha na amani. Halo? Halo? Fulani kaniongelea. Mimi naona kabisa, naona hicho ni kiburi. Huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Unajua unyenyekevu wewe? Mathayo 11:28 anasema njooni kwangu, njooni kwangu mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole tena ni mnyenyekevu. Unajua unyenyekevu wewe? Bwana Yesu asifiwe. Eneo la kwanza kama mtoto wa kiroho unatakiwa umaste kuelewa kitu kinaitwa unyenyekevu na kukubali kujifunza. Mwambie jirani yako, acha ujuaji, acha kiburi. Hivyo vitu kufanya Mungu awe rafiki yako. Havito kufanya nini? Sasa step ya kwanza nimesema ni kuwa nini? Mtoto. Kuna mtoto asiye na mzazi? Mchungaji wa vijana au kuna ngazi nyingine? Ndio ile ile. Nasema hivi, kuna mtoto asiye na mzazi? Lazima iwe mwilini ama mambo matatu Mungu akaniambia anaoangamiza watu kwenye maisha yao. Jambo la kwanza ni kuto kujua walizaliwa duniani kwa jambo gani. Yaani mtu yupo kama bungo, yupo kama tikiti maji, hajui nilikuja duniani kwa shughuli gani. Ndio hao utamkuta hata kanisani kuimba hayumo, Kwaya hayumo, kufagia kanisa hayumo, mwana maombi hayumo, kwenye lolote hayumo. Lakini utamkuta kwenye umbea, utamkuta kwenye mafarakano, kwenye magomvi, kwenye kesi ambazo hazina msingi, ndio unamkuta humo, kwa sababu hajajua amekuja duniani kwa kazi ipi. Hii ni jambo moja la kwanza linaangamiza watu, kutokujua walikuja duniani kwa kazi ipi. Iwe kwenye maisha ya kimwili ama maisha ya kiroho, kila sehemu una kazi Mungu alikuletea. Kama ni maisha mwilini, mwingine aliletwa kuwa mfanyabiashara, mwingine aliletwa kuwa mwanasiasa, mwingine labda mtengeneza biashara fulani. Kila mtu. Na kwenye mambo ya kiroho pia kuna kitu Mungu alikuleta kwa ajili ya hicho. Usipokijua, shetani anakugeuza, anakutumia kwenye namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, Bwana akaniambia watu wengi wanaangamizwa kwa kutokujua ulimwengu wa roho ni kitu gani. Yaani mtu anasema kwa jina la Yesu piga kwenye ulimwengu wa roho, mapepo piga, lakini haujui ulimwengu wa roho ni nini. Hivi unanielewa? Anakemea kitu asichokijua, anaombea vitu asivyofanyeje. Napiga mizimu, mizimu unaijua? Unaijua? Halo? Jambo la tatu Bwana akaniambia kinachoua watu wengi ni kutokuwa na malezi. Sema malezi. Sema, mwambie jirani yako malezi. Na anayedungunyua mpige kofi tu, hiyo kesi ni ya kwangu mimi niletee. Anayedungunyua. Umeelewa? Sema malezi. Sema tena malezi. Hivi mtoto anayelelewa kwenye malezi mabaya anakuwaje? Si ana tabia mbaya? Sasa unakuta watu wengi hawajui nini maana ya malezi. Mtu anafikiri amekuja kanisani kwamba aje kuwa mshirika, mwisho wa mshirikina. Tunakuja kwenye malezi. Sisi ni watoto. Tunakuwa kwenye nini? Unajua malezi yenyewe? Ndo kama hayo mimi nilipigwa. Unawekwa masaa 11, alafu mtu akwambia sionani na mtu. Alafu unasikia hasira, alafu unatengenezwa moyo. Ile kiburi kinaondoka, unasikia moyo wa furaha na amani. Unasema katika hili kwani ubaya uko wapi? Si nasikia tu amani. Sasa kuna watu wengi hapa hawajapita kwenye madarasa ya malezi. Na wakikaa na bishop hapa, bishop akiwapa malezi, wanaanza kumshutumu nani? Bishop. Unajua malezi wewe? Malezi unaweza ukala tambata moja ya uso pa. Si unanielewa vizuri? Malezi lazima kuna kufokewa. We acha. Mzazi anafanyaje? Anaongea. Malezi, sema malezi. Hata mtoto wako nyumbani kama ukimwacha tu aishiishi anavyotaka, hawezi kuwa mtoto bora. Kama mimi ni muongo niambie ni muongo. Wewe umkemee mwanao? Nauliza, umkemee anapofanya mambo ambayo hayaeleweki? Hasa kwa nini hutaki malezi kanisani? Kiongozi ukiadabishwa, kwa nini umechelewa? Malezi. Unaelewa maana ya malezi? Malezi sio kuambiana baba Bwana Yesu asifiwe. Malezi ni aina ya mfumo unaotengenezewa. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hatoiacha hadi siku za uzee wake. Kuna andiko moja nalikumbuka toka nikiwa mdogo sana, babu yangu alikuwa ananifundisha mpaka na leo sijawahi kulisahau, pamoja na dhambi nilizowahi kupitia hapo nyuma. Zaburi ya 119 mstari wa 11 sasa anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Hilo andiko toka nikiwa hivi, babu yangu mimi ananifundisha hilo andiko na likaa kichwani mwangu. Ingawa kuna kipindi maandiko yapo lakini dhambi natenda. Lakini ile njia ya kukumbuka neno sikuwahi kusahau hilo andiko mpaka na leo. Hivi unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuja hapa kanisani upo katika eneo la nini? Malezi. Kaa utulie, unyolewe. Tukate mapembe. Sema mapembe. Yaani kuna mwingine anakuja kanisani na karoti cha kujisikia. Sasa inabidi akutane na mzazi anayekata mapembe ya kujisikia. Mwingine anakuja kanisani ana karoka kakiburi. Yaani ukimwambia kitu kimwelekeza amevimbisha kamdomo kama chuchunge. Sasa inabidi akutane na malezi, tukate ako kamdomo. Kile kiburi kikate. Unanielewa? Nakumbuka na mwanangu mmoja pale Ilala, siku moja nikawaita, nikamwambia wewe fulani fulani mtanisaidia majukumu hapa ya kujua maendeleo fulani ya kanisa. Nilikuwa tunajaribu kuangalia uwezo wao kama watu kuenda mahali. Basi nilipowaita nikamwambia mara ya kwanza mtakaa na mimi niwaelekeze. Kakaa nao. Nikamwambia kuna moja mbili tatu. Yule mmoja sasa nilimtoa akasema, mchungaji, hakuna kitu kitafanyika hapa kama hakuna daftari. Nikamwambia kwa jambo hili ninalotaka lifanyike halina haja ya daftari mwanangu. Hivi mtoto mtifu anasema tu sawa baba. Haiwezekani, mimi kama ni hivyo bora nitoke kwenye kamati. Hivi unanielewa tunachokiongea hapa? Unajua alitoka.
Alifanyeje? Alitoka. Alafu Bwana akaniambia wewe na kiburi. Inabidi ukivunje nini? Kiburi. Alafu wiki moja akashangaa lile jambo limeenda bila yeye kuwepo. Likaenda vizuri tu. Alafu sikuwahi kumpigia simu alipoacha kuja ibadani. Mungu akaniambia ana kiburi, kiue kwanza kiburi. Ikaenda kama mwezi, nimekausha tu kimya. Siku moja nikakaa tu nikamwambia Mungu mtengeneze jambo aje mwenyewe. Alipigwa kizinga kimoja akaja mwenyewe. Baba nimekuja nahitaji maombi, nasikia kama nakufa. Nikasema ehe, tayari. Huyu inabidi aelewe kwanza malezi ni nini. Hivi unanielewa kitu Kiswahili naongea hapa? Yaani mchungaji yeyote Mungu anampa zamana ya kulea watu huwa ana tabia ya kutambua mioyo na mienendo ya watu. Si unanielewa vizuri? Sasa tatizo ni kwamba wengi tunakuja kanisani na hatujui tunakuja kwenye malezi. Tunajua tunakuja na si kuwekeza misingi yetu. Hivi unanielewa vizuri? Mchungaji anasema mimi na maono ya praise iwe hivi. Kiongozi wa praise anasema hapana mchungaji, mimi nina mzigo wa maono haya. Hey, sema umeisha. Sema umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Umefanyeje? Yaani unakuwa umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa hapa? Eh? Lazima ujue kwamba upo katika malezi. Na kitu kingine nataka nikusisitize. Katika mambo haya ya kiroho, upande huu wa kiroho, acha ule upande mwingine. Ule wa tunainama, tunainuka. Ule haina shida. Upande huu hatunaga umri. Hey, hujanielewa? Hatunaga nini? Oh, hujanielewa, utanielewa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna nini? Umeona mzee huyu? Unaona mzee huyu? Jamani nauliza sasa, mnamuona mzee huyu? Sasa ni mzee kiumri, yeye ni mkubwa kwangu sana. Si ndio? Lakini kiroho ni vile Mungu ameshampa neema na yeye pia kuweza kusimamia watu na nini na vitu fulani. Lakini kama angekuwa tu ni mtu yuko huko mtaani, yani akija kwangu ni mtoto wa kiroho analelewa, atakuwa asikilize maongozo. Hivi unanielewa vizuri? Isipokuwa tu Biblia imetupa hekima ya kuishi na watu wenye umri fulani. Lakini anapokuja kwa masuala ya kiroho, yeye ni mtoto baby. Eh? Mimi leo sikuwahi kulijuaga. Siku moja mzee mmoja amekuja analia. Alafu kitu anachonieleza nikasema, yani umri huu huyu bado analia na vitu kama hivi. Mungu akaniambia huyu ni mtoto, wewe unamuona mtu mzee, mtoto huyu kiroho. Unataka umbembeleze, umtie moyo, umuombee, asonge mbele. Mambo haya yanaga nini? Mambo haya yanafanyika kwa Roho Mtakatifu na kwa hekima iliyomo ndani ya mtu. Matendo ya Mitume anasema na tuchague watu watakaosimama, lakini watakuwa na sifa ya hekima, wamejaa Roho, hawakusema umri. Ndio maana kuna makanisa mengi ya kiroho yanakufa kwa sababu hawajui kanuni za rohoni. Moja ya kanuni ya kiroho, hatuangalii mali ya mtu, hatuangalii umri wa mtu. Makanisa mengi unakuta yanaharibikiwa kwa sababu mchungaji haelewi masuala ya malezi, haelewi masuala ya kiroho. Anakuja tu mtu kisa ana gari, kampachika maeneo. Yule mtu unakuta ndani yake hajatengenezwa tabia, viburi, majivuno, kujisikia, alafu unampa eneo fulani ataharibu kanisa dakika moja. Kwa hiyo sisi katika masuala ya kiroho hatuangalii mali ya mtu wala umri wa mtu wala sura ya mtu. Tunaangalia namna yule mtu Mungu anavyomkuza katika hekima na maarifa. Yule mtoto akazidi kukua katika kimo na hekima. Shemasi, shemasi, shemasi. Shemasi, shemasi, shemasi. Nimekuita mara tatu kwa jina la Bwana. Tuko pamoja? Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mnanifurahia kwa sababu nakuja mara moja moja. Kila mtu ana changamoto zake. Nikikaa na ninyi wiki mtasema huyu apostle aondoke tu arudi kwake. Bishop, wasinifurahia sana kisa nakuja mara moja moja. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana ya kwake. We nione tu hapa na katai kangu, niache kama nilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliye perfect. Hakuna mtu aliyefanyaje? Hakuna mtu aliyekamilika. Utasema mchungaji unaona kana kuna kashida hapa. Utakuja kwangu utakutana na kubwa zaidi ya huyo uliyemwacha. Halafu utasema na huyu naye Kimonje naye kumbe ana shida. Ngoja niende kwa yule naye unaenda naye ana shida kuliko hata ya kwangu. Ni heri ya kwangu mimi. Sasa mimi utakuja utanipigia simu muda wote, tutaonana muda wote. Alafu unaenda kukutana na mtu ambaye anakuweka masaa 10. Halo? Wewe ushazoea wachungaji kama washikaji, alafu unakutana na mtu anakuweka masaa mangapi? 10.
Unatakiwa ujifunze kulelewa, kukubali kufanyaje? Hakuna mtoto nyumbani kwako utamchapa anakimbia nyumba. Sasa kwanza leo sio mamangu wala babangu, natafuta familia nyingine. Yupo? Yupo. Wewe uje kuchapa kwako unaambia mama yako mimi nitakimbia tu nyumbani, na bado kesho unalala hapo hapo. Na kesho kutwa unamkia hapo hapo. Wewe inakuaje tunapotaka kupa malezi unakuwa na shida shida, unatusumbua bwana. Unatuponyoka ponyoka kama nani kambare mkononi. Tulia. Tukupe nini? Malezi ndio somo limeanza hivyo na tunaenda kumaliza. Hivi kuna mtu ananielewa hapa? He? Yaani bado kumbe unasubiria kichwa cha habari. Oh! Kishatoka zamani kichwa cha habari. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unanielewa vizuri? Lazima ukubali nini? Malezi. Moja ya kazi ya malezi ni kukutengeneza na kukuandaa. Kufanyeje? Kukutengeneza na kukuandaa. Utumishi sio kile tunachofanya. Narudia tena, utumishi sio kile tunachofanya, ni kile tusichofanya ambacho kinaonekana na watu, ndio utumishi. Eh? Utumishi sio kile tunachofanya, ni kile tunachofanya sirini kisichoonekana na watu, ndio utumishi wenyewe. Yaani hapa naweza nikakuhubiria nikisema tuombe, jifunze kuomba. Mimi mwenyewe sio muombaji. Usiku ukifika ni lakini nikisimama kwenye mic unasema muombaji huyu hapa. Mtumishi aniwekee mkono na mimi niwe muombaji kama yeye. Kumbe ni mtu mwingine kabisa. Utumishi sio tunachofanya. Utumishi ni kile tusichofanya watu wakaona, ndio utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu wako kwa Mungu, tabia zako kwa Mungu, usiri wa maisha yako na Mungu, nidhamu yako mbele za Mungu, utii wako mbele za Mungu. Mungu akamwambia Samueli, utamlilia Sauli mpaka lini? Maana nimejichagulia mtu mwingine ambaye ana roho inayonipendeza ndani yake, na huyo anaitwa Daudi, na uende kwenye nyumba ya Yese ukamtie mafuta. Alikuwa anachunga kondoo, lakini ana moyo wa kumpendeza Bwana. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe pale nilipo Bwana aliponiweka, kila muda naambia Mungu nisaidie, cheo kisije kikaniharibu moyo wangu. Kwa sababu kuna wakati tunadhani uchungaji ndio unatupeleka mbinguni. Uchungaji haupeleki mtu mbinguni. Tena uchungaji unaweza ukawa lango la kupeleka kuzimu. Hivi hivi unajiona na tai yako unaingia wapi? Kuzimu. Na wale walikuwa unaongoza ushirika ndio wanaingia wapi? Mbinguni. Kila muda lazima ujichunguze. Lazima ujikague tabia na mwenendo wako, maisha unayoyaishi, mawazo unayoyawaza, mienendo ulio nayo, tabia unazoziamua ndani yako. Unaweza ukawa mchungaji lakini tapeli, mwongo, mwizi, mzinzi. Unaweza ukawa ni mtumishi lakini una tabia mbovu. Yesu anasema watu hao nitawaambia nendeni maana sikuwajua. Tulitoa pepo Bwana, tulijaza watu Roho Mtakatifu, tulifanya miujiza, toa kelele, nenda, sikuwajua. Kuna mtu ananielewa? Ukiona unapoteza roho ya kujifunza, unapoteza unyenyekevu, unapoteza utii, umeisha katika masuala ya kiroho. Umefanyeje? Umeisha katika masuala ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi unaona naheshimu na mheshimu bishop huyu na kanisa nalea watu, lakini hata siku moja siwezi kumchukulia kawaida huyu bishop. Hivi unanielewa vizuri? Kwani mimi siwezi na mimi kuweka kifua changu sasa, bishop ataniambia nini bwana? Lakini mzee namheshimu na anajua Bwana ameweka mafuta makubwa ndani yake. Na kuna vitu sasa akaniambia, mwanangu, kuna hichi na hichi bwana kiangalie, endelea kuomba, lakini hichi bwana kipime, kiangalie. Naambia kweli mzee, nimekuelewa. Hivi unanielewa vizuri? Maisha ya kiroho, narudia tena, hayana umri, hayana hela, hayana cheo, yana mtu aliye na unyenyekevu ndani yake na moyo uliopondeka. Anasema huo sitaudharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aina ya pili ni yule anaitwa mwanafunzi. Nani? Mwanafunzi. Alafu aina ya tatu anaitwa shahidi. Aina ya nne mtu anaitwa mtumishi, na aina ya tano mtu anakuwa mzee, elders. Sio mzee wa mvi. Kibiblia anaposema mzee hamaanishi mzee wa umri. Uzee katika ulimwengu wa roho, namna unavyotembea na Mungu, kuna level Mungu anakupa cheo cha uzee. Yaani unatembea na Mungu, Katika viwango vya utumishi ambao Mungu anafika mahali anakuamini kama mzee. Na mtu ananielewa hapa? Huyu shahidi unampata wapi? Anasema Roho wa Bwana atakuja juu yenu nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Alikuwa anawaambia wanafunzi. Kwa hiyo anawahamisha kutoka wanafunzi, anawaingiza kuwa mashahidi sasa. Alafu baada ya kuwa mashahidi wanaanza kuwa watumishi, mitume na manabii. Baada ya kuwa watumishi wanaitwa wazee. Wanakaa hapo Yerusalemu ni wazee walioshiba mafundisho ya Kristo. Sasa hii level ya mtoto, hii level ya nani? Ha? Hey. Yaani unamuona hapa mtumishi wa Bwana hapa. Si unaona umri wake kwenye masuala ya kiroho, kama ameokoka leo. Yaani huyu ni mtoto kabisa. Tunataka tuendelee kwa uangalifu mkubwa. Unanielewa? Yaani hata kama ni mama na miaka 60 akaokoka, yaani huyo ni mtoto ameanza maisha mapya. Unatakiwa uende naye nini? Kwa akili. Kwa sababu ni mtoto. Muda wote anaweza kapupu. Usichoke kumbadilisha nepi. Ha? Ndio pale swali uliuliza, inawezekanaje mtu akatenda dhambi mara? Mtumishi wa Bwana tupo. Akatenda dhambi mara na Mungu akamsamehe. Hiyo ni level ya watoto. Mtoto anasamehewa. Kaokoka leo kaanguka kesho. Amekuja ametubu tena wiki ijayo kaanguka. Kaja ametubu na Mungu anamsamehe. Anafanyaje? Kuna level akishashiba maarifa, akashiba neno, akianguka. Hiyo kazi nyingine hiyo. Wewe unafikiri mimi nikianguka kuinuka nafikiri mchezo? Wewe unafikiri bishop yule akaanguka nafikiri kuinuka mchezo? Mtu anayejua masuala ya kiroho, mapepo anatoa, watu wanafunguliwa, anajua neno la Mungu ni nini, afu aanguke, kumrejesha nafikiri inakuwa ni rahisi. Wewe chama siara wewe. Kuna mtu anaanguka leo tunamrejesha kesho, wala haina shida. Kuna level ya mtu kifika kiroho, ukianguka kukuinua ni mzigo. Ndio maana Mungu alipoiangalia level ya Sauli akasema, Sauli nimekukataa usiwe mfalme tena. Maana Mungu alipomwangalia Sauli alimwamini, akajua Sauli hawezi kukosea, maana anajua kanuni na sheria nini nataka, alafu anaenda anafanya kinyume. Mungu akasema, sababu sikutaki tena. Hii kitu siku moja Mungu alinifundisha akaniambia, watu waliowahi kusimama na Mungu vizuri wakarudi nyuma, kuna hatia hata wakitubu wasisamehewe. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna watu wanaorudi nyuma kwa mizimu na mambo ya kichawi, wanapigwa makombora, wanarudishwa wapi? Nyuma. Kuna mtu anajua kabisa sio mizimu wala uchawi. Yaani kama hivi mchungaji nahubiria ninyi, kesho unashangaa unanikuta na mimi niko zangu club. Mtumishi hivi, wewe achana na mimi bwana, utumishi wa nini wewe? Alafu kesho eti simple unasema natubu. Hiyo ni kazi nyingine inahitaji rehema za Mungu kubwa sana. Hiyo ndio level ambayo sio rahisi kusamehewa kivyepesi. Inakuhitaji toba ya machozi. Haujasoma Sauli nani Esau kama alililia, aliomba toba kwa ajili ya haki iliyouzwa. Anasema alilia hata machozi wala haikukubaliwa mbele za Mungu. Kwa nini? Alikuwa anaelewa maana ya thamani ya uzaliwa wa kwanza, lakini hakuiheshimu. Unaelewa thamani ya wokovu. Ni mwimbaji, ni mtumishi, ni mzee wa kanisa, alafu unafanya vitu ambavyo si sahihi. Mungu hawezi kukunyamazia. Mungu hawezi kukunyamazia. Halo? Lakini huyu mtoto unamwongelea nani? Mtoto. Mtoto anakosea hapa. Na hata anaweza nikajua kwa sababu amezini jana, naambia njoo mwanangu, piga hapa magoti nikuombee na Mungu atakutia nguvu. Wala simkemei. Sasa akakosea wewe mzee wa kanisa afu nijue. Yaani mzee wa kanisa unakosea vipi? Una miaka 10 kwenye wokovu, miaka 15. Hivi inawezekanaje hiyo? Mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kuna level ya mtu anasema mchungaji mimi nimeanguka. Ukimwangaza kweli huyu ameanguka haina shida, ni kumwombea tu rehema Mungu amtie nguvu. Lakini kuna mtu akikwambia nimeanguka lazima uulize mara tatu tatu imekuwaje? Ukusoma Daudi anasema Abneri, Abneri umekufaje? Jemedari. Akimwangalia Abneri anasema ni shujaa wa vita, anajua kupigana vita. Anasema amekufaje? Amekufaje kizembe? Yaani unarudije nyuma kizembe? Wewe leo ni mwalimu, wewe leo ni mwinjilisti, unarudije nyuma kizembe? Shetani amekukamatia wapi? Amekushikia Wapi? Leo lazima uinuke kwa jina la Yesu na uende mbele kwa jina la Yesu. Tunakataa kurudi nyuma, tunakataa vifo vya kiroho, tunakataa kwa jina la Yesu. Hebu sema sitarudi nyuma, ninaendelea mbele. Unaangushwaje? Unaangushwaje? Yaani from nowhere, mwalimu wa kwaya tunasikia analala na mabinti wa kwaya. Tu lazima tujiulize imekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Yaani tusikie tu ghafla shemasi, je, tukuite kwanza tukuoji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote haya yanaweza yakakufikia kuwa mazuri ukikubali kitu kinaitwa malezi. Sema malezi. Na mwanangu mmoja mwimbaji alikuja pale anakaroka kususasusa. Yaani madhabahu anaweza akakususia maiki. Simbi. Nikamwangalia akasema okay, twende, tutafika. Nikawa nampiga mimi mwenyewe matukio. Afa kitaka kususa naambia we rudi hapa. Kwa anaimba anaimba wewe. Baadaye namuita naambia njoo, naambia una kiburi, mwambie Mungu akiondoe. Kuna mmoja alikuja na hasira. Yaani ana roho ya hasira. So yeye amekaa na washirika, mke wake amejifungua, washirika wanaangalia angalia cha kupeleka kule wakamuone. Sijui alikuwa anachelewa chelewa nini. Kainuka, kama mtaki basi. Katoka mlangoni amevimba, ametuna, anaondoka. Nikamwambia sikilizeni, yule bado ni mtoto. Fanyeni haraka nendeni. Wakaenda wakamtia moyo. Jumapili nikamwita akamwambia njoo, una shida ya hasira wewe. Isipoisha hii kitu itakusumbua hata kwenye maisha yako wokovu. Mungu atembee na watu wenye hasira za namna hiyo za kipuuzi. Hey, ni kweli kabisa baba. Nampiga makali afu nampoza. Piga makali afu namtia mafuta. Naambia lakini wewe ni mtumishi mzuri ila una hasira bwana. Hey, acha hasira za kijingajinga bwana. Hasira kwa kifuani mwa mpumbavu. Wewe ni mpumbavu? Hamna. Lakini wewe ni mtumishi mzuri na kukubali sana. Sasa hivi nikikwambia moyo wake uko safi. Yaani kama umeokoka na umo kanisani na bado una vishida shida, jua bado hujatengenezeka. Ni kiongozi wa kitu fulani ukiambiwa unaanza kususa. Basi wapeni wengine. Wewe leo kuambia tumpe mwingine nani? Tulikuonaje wewe tuseme tumpe mwingine? Wewe nani unatuambia tumpe mwingine? Issue ni kutengeneza tabia na moyo ulio nao, alafu uendelee kutenda kazi kama kawaida. Hataki kusikia mjadala mwingine. Yaani taka usitake, na ukikataa tunakupiga maombi ya siku 3 kavu. Utarudi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja akawa amesafiri anazembea zembea kanisani. Ni mtoto lakini anaendea kwenye wanafunzi, lakini ana uzembe wa kijingajinga. Akasafiri amerudi, ampigia simu, mwanangu basi kwani kanisani? Yaani baba acha tu, nipo. Upo? Nikamwambia poa. Kanyamaza. Siku ya Jumamosi ilikuwa Ijumaa, nikamwambia Mungu, hebu mkamate umlete mwenyewe kanisani. Kwani nataka kusumbua huyu, hebu mtengeneze kidogo. Aliminywa huko, sijui aliminywaje. Naona mtu anakuja kanisani, baba nakufa, nakufa. Kashikilia viti, baba nisaidie. Ilikuwa siku ya ibada, ibada imesha, nimetulia naongea na watu. Naona mtu anakuja kwenye mlango, nisaidie, nakufa. Kumwangalia kaona roho ya mauti. Nikamwambia roho ya mauti hiyo, toka chini. Toka. Aya, inuka vipi? Aya, nasikia vizuri. Nikasikia kama nakufa. Nilikuwa naona nimebanana, lakini naona niko vizuri baba. Hey, ibada inaendeleaje hapa? Kanisa likoje? Nikamwambia liko vizuri. Jumapili mapema tukiti cha mbele namuona amekaa. Asikiza neno. Wewe, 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 acha kiburi wewe. Wewe, wewe. Mungu anaweza akakutengeneza wewe. Hello? Kamuulize mfalme wa Babeli akasema mji huu nimeujenga mimi na mimi ndio kila kitu. Mungu akamwambia we nakutia nyikani kwanza. Alikuwa kama mnyama miaka mingapi? 7. Biblia inasema hakuna mtu aliyekumkumbuka na alikuwa mfalme wa nchi. Baada ya miaka 7 kuisha, darasa la malezi kuisha, watu ndio wanamkumbuka. Hey, hivi mfalme yuko wapi? Ha, jamani tumtafute. Ndio wanamtafuta baada ya miaka mingapi? Darasa la Mungu. Bora ukubali darasa la bishop hapa. Acha darasa la Mungu. Hey! Yaani darasa la Mungu unaweza kupigwa kitu tukasahau ni sura yako au nyingine. Mpaka tabia zikirekebika ndio sura inarudishwa. Unarudi sasa, mchungaji kwanza leo nakubali kumtumikia Bwana. Uje kuonaga mtu anapigwa kitu kizito, anakwambia nimekubali kuokoka mwenyewe, sirudi nyuma tena. Madarasa ya Mungu ni hatari kuliko ya sisi wachungaji. Kubali ya kwetu, haya malezi ya kwetu yapende sana. Haya ya kwetu sisi, kuna mahali tutakunyamazia, tutakuvumilia tu na tujibu na tumwangalie, twende tumlee. Mungu akisema ingilie kati, Madarasa yake. Utaminywa mahali. Oh, unazira kazi ya Mungu. Mimi naona sielewi. Praise. Tafuteni mtu mwingine. Usije ukawa na mioyo namna hiyo. Usizire kazi ya Mungu kwa sababu ya mambo unayokutana nayo. Kama ni hivi ushemasi, sitaki tena. Watu wenyewe wananitukana tukana, wananiongelea vibaya, sitaki. Wewe Mungu atakuleta kwa magoti, usisubirie huo wakati, njoo mwenyewe. Rudi mwenyewe, kaa kwenye malezi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilijaribu kukimbia kazi ya Mungu wewe, nilirudishwa. Nilirudi kule nilipokuwa nimeenda kufanya kazi nipate hela, na hela inakuja 200,000 3 4. Hey, watu wanakuja kule kule wanafanya kama wananiuliza nini maswali ya kibiblia. Hawanijui, wananiuliza. Wanasema, nikiwajibu ni kama ile habari ya Stefano, wanawakwa mioyo. Wasema we nini wewe? We nini wewe? Sisi tunataka kukupiga wewe. Naambia jamani, kwani ugomvi ni nini? Mbona nimewajibu maswali mliokuwa mniuliza? Hapana, wewe unaongea sana. Naongea sana nini sasa? Wanawakwa nini? Alafu nasikia Roho Mungu ananiambia ondoka, nenda kanisani kaombe. Nikienda nasikia amani. Bwana ananiambia nimekwambia uache ile kazi. Kesho naamka tena naenda. Nikifika wanakuja wengine. Wa! Nilikiona kitimtimu, niliacha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe uko ngazi ipi? Mtoto, mwanafunzi, shahidi, mtumishi au mzee? Kwa hapa level ya uzee Mungu amempa bishop pale. Wengine Mungu amewapa level za utumishi. Wengine kuna watoto hapa. Watoto ndo hao. Ma, nimechoka, tankalale. Muda umeenda sana, nimechoka, ibada ndefu. Hao ni nani? Wanafunzi wanakaa, wanasema lete nondo, lete nondo, lete nondo. Wanafunzi wako wapi? Wanafunzi wako wapi? Watoto ndo hao tayari wanadunyua, wanadunyua. Yaani hao ukiwaangalia unajua like a baby, twende nao taratibu. Amen. Au tuwaruhusu watoto waende kwanza, tubaki wanafunzi. Wanafunzi walikuwa na tabia kuuliza maswali. Wanamfuata Yesu. Tuambie pale. Hello? Muze jina lako uko level gani? Nilitaka nifundishe vipengele vitatu by the way, nataka nifundishe kitu kidogo tu ambacho ni nilitaka nifundishe vitu viwili ambacho kipo kwenye pointi inayosema namna ya kupata nguvu. Namna ya kupata nguvu namba 1 ni hii ambayo tumeifanya. Kuomba Roho Mtakatifu na watu kujazwa na wengine kusikia kufunguliwa na kila kitu. Si ndio? Sasa kuna level namba 2, jinsi gani unaweza ukapata nguvu, ndio nataka nifundishe hiyo nimalize hapa. Ni kipengele cha mstari mmoja tu. Namna gani unaweza ukapata nguvu? Somo linasema ijue asili ya nguvu yako. Lakini kipengele cha kwanza kinasema namna ya kupata nguvu. Namba 2, jinsi ya kutumia nguvu. Namba 3, namna. Namba 2 ni jinsi ya kutunza. Kutunza nini? Si unajua wanabeba vyuma mtaani, hujawaona? Anabeba vyuma, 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 anapampu mwili, mwili unatanuka. Lakini kuna namna ya kutunza ile hali ya mwili wake anapopata nini? Nguvu. Alafu kuna namna ya kutumia nguvu. Sasa nikisema nifundishe yote, tunahitaji masaa 4 mbele. Masaa mangapi? Mangapi? Na kidogo Mungu alishanihamisha kwenye kuhubiri. Mungu akanipa neema nyingine ya kufundisha. Kwa sababu nikiwa nasimama naweza kufundisha hata masaa 3 4. Kwa sababu naweza kufundisha hicho kitu ni masaa 4, tunahitaji 5. Kwa hiyo cha msingi, kwa sababu najua hapa niko na wengi, wengi sio wote, wengi. Ni wale ng'aa. Ngoja tunieleze hichi kimoja ili uwe na amani na mimi. Kiniona huku sio kaanza kunilaani. Huyu ashindwe kabisa. Hao wanafunzi mnataka tupige nondo? Wamekataa, wameandamana kimoyomoyo. Wameandamana. Sema wameandamana. Sawa, Mungu atatupa neema, lakini nataka tu nizungumzie hapo namna ya kupata nguvu. Hebu andika kutulia. Ile namba 1, okay, namba 2 au namba 1 unaweza kaandika Roho Mtakatifu anatupa nguvu. Namba 2 unaweza kaandika kutulia. Sema kutulia. Kutulia. Hivi ushaona unahangaika Kariakoo na mizunguko bado unasikia kwa hali ya kutaka kutulia. Hivi ukitulia unasikiaga nini? Unasikia kama kuna kitu kinatulia ndani yako. Si ndio? Moja ya njia ya kupata nguvu katika ulimwengu wa roho ni kanuni ya kutulia. Unataka ujifunze kutulia.
Watu wengi unajua kwa nini hawafunguliwi? Na unakuta wanapitia changamoto nzito kwa sababu hawajajua ulimwengu wa roho. Wakati mwingine unafanya kazi kwa tabia ya kitu kinaitwa kutulia. Unamkuta kaja hapa leo ibada hii, anakuja na shida, atakaombea afunguliwe. Hajapokea sawa sawa. Wiki ijayo hajaona hata matokeo wiki moja, wiki ijayo kwa kanisa lingine. Wiki ijayo kapanda, wiki ijayo kwingine. Unakuta huyu mtu kwa kule kuhangaika anashindwa kukutana na muujiza kwa sababu hajatulia. Biblia inasema kuna mwanamke aliyetoka damu miaka 12, lakini alihangaika kwa madaktari, akahangaika kwa waganga, akatoa mali zikaisha. Alafu ikafika mahali alipokosa majibu, alijikuta mwenyewe amekubali kutulia na ugonjwa wake. Wakati ametulia, ndio akili ikamwambia kuna mtu anaitwaga Yesu, anaponyaga, waga anapitaga. Akipita hebu jaribu kugusa pindo. Wakati ametulia, kuna mawazo sahihi yakamjia. Yalipomjia akasikia Yesu anapita na mkutano ni mkubwa, akasema leo lazima nitagusa pindo, na nikigusa pindo tu mimi ni mzima. Kwa sababu ya kutulia, akaenda akagusa pindo. Yesu akasema kuna nguvu imenitoka. Petro akamwambia watu ni wengi, nani aliyekugusa? Akasema yupo aliyenigusa. Ile nguvu ya kutulia ilinyonya nguvu kutoka mahala ikaingia ndani yake, alafu ikamponya. Leo nataka nikwambie kwa jina la Yesu, lazima ukubali kutulia. Kubali kutulia kanisani, kubali kutulia kwenye ndoa, kubali kutulia kwenye majaribu, kubali kutulia kwenye mapito. Kuna mlango utafunguka, kuna njia itafunguka, kuna mahala utaelekea. Ninakutangazia kwa jina la Yesu, haijalishi walikuhangaisha, haijalishi walikupiga, leo Mungu anakupa neema. Sema kutulia. Huyu mwanamke alikosa uponyaji kwa nini? Anahangaika. Mganga, daktari. Kashangaika, kachoka, sasa uponyaji afanyeje? Hakuna. Kilichotokea, ugonjwa ukamfanya akubaliane na matokeo. Akasema cha kufanya mimi nikubali kufanyaje? Kutulia tu sasa, hakuna uponyaji, mali zimeisha, waganga, itulie tu. Kaka zake kibarazani, kimya na ugonjwa wake. Hatafanyeje sasa? Lakini wakati amekaa anaona watu kundi. Sasa kwani kuna nini pale? Ah, bwana kuna Yesu anapita. Yesu ni wewe nasikia anafufua. Ah, bwana mwacheni apite. Alipo akiniambia mnenda kaguse pindo. Kaguse pindo. Kwenye utulivu wa Roho Mungu anaongea. Unapitia changamoto fulani, acha kuhangaika. Kwa huyu namhadisia shida. Ah, kuna wakati chukua muda, tulia. Napitia vita ya ndoa, tulia. Tulia. Yaani vita kweli ipo, alafu unasema acha nitulie. Kimya. Unaangalia. Mungu atakupa majibu wakati wa kutulia kwako. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja niko na binti moja mahali, nilienda kuwatembelea nyumbani kwao. Fika pale kwenye maombi. Mama yake mdogo anamwambia yule binti, unajua mwenzangu na wewe, umechelewa kuolewa. Sasa usichelewe chelewe, miaka inaenda bwana. Tafuta mtu uzae naye na wewe na katoto kako. Mama mdogo anamshauri nani? Mtoto wa dada yake. Anaambia unajua bwana, muda ulivyoenda huu, changamka na wewe, jichanganye, si unaona vijana wenzio. Sasa nikuulize swali, hayo ndio majibu? Wanadamu hawanaga utulivu. Wao wanawaza kuhangaika, wanafikiri ndio kupata majibu. Kuna majibu yanapatikana katika kutulia. Umeamua kutulia kanisa moja. Ni kweli na kifungo, nimepambana makanisa 10 imetosha. Sasa hapa naamua kutulia Vikindu, hema la urejesho. Kule kutulia kuna namna Mungu anakuja anakusaidia. Na mwanangu mmoja alikuja anahangaika kazi miaka na miaka apate. Alipokuja pale akaamua kutulia. Kwa nafikiri alipata baada ya miezi 7. Alitulia miezi mingapi? 7. Amekaa na akaamua kujitoa kwa shemasi kudaka watu. Yaani akawa ibada zote. Alafu aje kuniambia mchungaji niombee kuhusu kazi. Yaani aliamua kurelax na kutulia. Alafu siku moja tu ampigia simu na rafiki yake, bwana lete nani huku na mahali kuna kazi. Akaniambia baba kuna moja, nikamwambia lete nikuombee na unaenda unapata kazi. Mpaka leo hajatolewa kazini, anapanda tu vyeo. Anapanda tu nini? Kuna nguvu inapatikana kwenye kutulia. Unaona mahusiano hayaeleweki, tulia. Unaona wanaume hawaeleweki, tulia.
Unaona wasichana waeleweki, tulia. Kwenye kuhangaika unaweza ukaangukia koroma. Mchagua nazi. Mchagua nazi. Kwani hujui mchagua nazi anafanyaje? Mtu asiyetulia anaweza kaangukia pabaya. Kila mchungaji anataka niwekee mkono, sikutaangukia kwa mafrimasoni. Wewe unafikiri kuhangaika ndio kupokea? Sio kupokea. Kuna wakati Mungu anataka utulivu wa moyo. Utulivu wa nini? Unasema naamua kutulia. Unapotulia Mungu anaamua kufanya kitu juu yako. Watu wengi wanapoteza utulivu. Watu wengi wanapoteza nini? Amua kutulia. Upo hema la urejesho. Usitange tange na makanisa. Tulia. Kanisa lina pungufu gani? Vyombo hivyo. Mchungaji yuko pale na mama wako vizuri, wako na wachungaji wako hapa, kanisa limependeza liko, unahangaika nini? Upako kama wote au upako nyamuoni unamwagika hapa? Eh? Au mpaka tuwatoke kwenye mabeseni ya nani? Nyinyi watu nyinyi. Ndio upako muone hapo unatembea hapa. Sasa nini shida? Lakini unamkuta tu mtu ana karonda ndani yake cha kutokufanyaje? Kutulia, ana kimuhemue. Yaani amekaa kwenye hicho kiti anaona kama kiti hakimtoshi, anataka apate makiti viti vya sofa. Naona ni kama feni ziko, lakini anaona kama feni haimtoshi, labda angekuwa yote ikae hapo juu ya kichwa chake. Yaani kuna karoho cha kutokutulia. Kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Sema na kataa. Kataa hiyo roho ya kutokutulia. Soma ile andiko Isaya 15:30. Katika kutulia kuna mambo mawili: mwelekeo sahihi, maamuzi sahihi. Kutulia kunampa mtu mambo mangapi? Mwelekeo sahihi na maamuzi sahihi. Kuna mtu amenielewa hapo? Yeye unapokubali kutulia unapata mwelekeo wa nini uelekee, nini ufanye. Unajua hata kipindi Mungu anaongea na Ibrahim, Biblia inasema alitulia katika mwamori wa nini? Wa Mamre. Akawa ametulia hapo chini ya mti. Jioni wakati wa jua kufanyeje? Ametulia tu hapo anatafakari. Sasa wewe una shida yako, moyo wako hujatulia, unasema Mungu atafanya, tunaomba, lakini moyoni bado uamini. Yaani moyo unarukaruka, sijui lini Mungu atatenda. Ah, tulia. Kuna jambo Bwana atafanya kwa ajili ya maisha yako wewe na watoto wako na kizazi chako kwa jina la Yesu. Tulia. Hebu nisomee hapo anasemaje?
Isaya 15
30 nasemaje?
imeishia,
Ni nani anasoma huyo? Basi
haina 30, haijafika 30,
ni 30 au 15 basi sijaelewa. Haipo hiyo?
haipo, labda 30 15.
Hapana, hebu naomba Biblia yangu iko wapi? Hebu soma hapo inasemaje?
Hii 30:15 inasema hivi: kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kutuma, kwa kurudi Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia.
Ndio. Okay, hiyo ni ngapi?
Ni 30:15
Ah, basi mtanisamee uzee nao. Uzee sasa miaka 120. Yaani hiyo namba ya juu irudishe kuwa chini. Ndio kwanza na miaka 12 kiroho sasa hivi. Si sawa? Kwa na miaka mingi ya kuishi. 30, hebu rudi hapo anasemaje sasa?
anasema hivi, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa,
Ndio. Kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa.
nguvu zenu zitakuwa katika kutulia,
Nguvu zenu zitakuwa katika nini?
kutulia na kutumaini,
Kutulia na kutumaini.
lakini hamkukubali.
Tuliza moyo, muamini Mungu, alafu tuliza nini? Yaani kuna mtu anasema Mungu atafanya, lakini moyo hujafanyaje? Haujatulia. Tulia. Anasema nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Maana yake nini? Sikiliza hii habari ya nguvu. Kuna nguvu za aina tatu. Kuna nguvu inayozalishwa ndani ya mtu. Nguvu inayofanyaje? Inayozalishwa ndani ya nani? Yaani hiyo nguvu inazalishwa na mtu mwenyewe. Mfano, kuna nguvu inayozalishwa kwa maombi. Mtu kwa kadri anavyoomba kuna nguvu inazaliwa. Kuna nguvu mtu anayopewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na kuna ile nguvu ambayo mtu anatembea nayo. Anasema na nguvu zenu zitakuwa katika kutulia. Maana yake wakati wowote unapoona jambo la aina yoyote, ukachukua hatua ya kutulia, ukasema ninatulia, nataka nitafakari, ninatulia, nataka niombe, ninatulia, nataka nimsikie Bwana, lazima huwa kuna majibu yanatokea. Kuna mwingine atatulia, Mungu atamwambia kwa ajili ya jambo hili litolee sadaka na litaisha. Mwingine akitulia, Mungu anaambia kwa jambo hili ingia maombi ya siku 3. Kwa jambo hili, wakati unapotulia huwa kuna nguvu inajizalisha, kuna nguvu inazaliwa. Leo ninakuombea kwa jina la Yesu, akupe neema ya kutulia. Mungu akupe neema ya kutulia, na utulivu wa moyo utakuwa nao, ukazalishe majibu kwa jina la Yesu, ukazalishe watoto, ukazalishe ndoa, ukazalishe familia, ukazalishe biashara, ukazalishe utajiri. Hebu sema amina. Unahitaji kutulia. Wewe ushangae, toka umeamua kutulia hapo, hujaona kama kuna kitu kinakuwa ndani yako? Hujanielewa. Toka umeamua kutulia hapa, akasema naamua kutulia hema la urejesho, hujaona kama kuna kitu ndani yako kinabadilika? Wewe unafikiri ni sawa na kusema Jumapili acha leo nisali hapa kwa Apostle Kimonje Baba, na unanisikia tu kwa fundisho la siku hii, unaondoka unasema kwa hilo hilo Bwana atatenda. Wiki ijayo kwa kanisa lingine, hawezi kukua. Yesu mwenyewe ilimbidi akae na wanafunzi miaka 3 na nini na nusu, na bado wanafunzi Yesu alipoondoka wakaenda kuvua. Ijekuwa wewe wa wiki moja, wewe wa mwezi. Watu walikaa na Yesu miaka 3 na nusu. Yesu anaondoka, wameshinda kuendeleza injili, wanaenda kuvua samaki. Yesu anawafuata hata jamani, jamani, tulipatana jamani injili na mliacha. Petro anasema kweli Bwana, lakini njaa. Arudini kachunge kondoo kalishe, anarudi. Unahitaji kujifunza kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kutulia. Tuliza moyo wako. Tuliza akili yako. Hata kama kuna vitu unaona unahitaji Mungu afanye, jifunze kutulia. Unajua hasara za kutokutulia? Ibrahim alizaa mtoto wa nje afu Mungu akamkataa. Alafu yule mtoto akawa mwiba. Hasara za nini? Mungu anakuambia kitu lakini hutaki kutulia. Unahangaika. Tulia, kuna madhara ya kutokutulia. Kutulia kifikra, mtu hajatulia kifikra. Mwilini unamwona yupo lakini fikra yake inakataa. Inasema hata kuna kitu bado nakihitaji. Bishop anasema jamani, na roho wa Mungu yote huyu ambaye tunamshusha hapa. Maombi, mchungaji, kuna kitu naona bado sijapata. Na hata anaenda kupewa kitu na anasema bado kuna kitu nakitaka. Watu wengi hawajui nini wanachokitaka. Halo? Hivi unakijua unachokitaka kweli? Hata uko hapo kanisani hujui nini unataka. Bwana Yesu asifiwe. Je, tunajua nini tunachotaka? Katibu, tunajua tunachokitaka? Lakini watu wanakuja kanisani hawajui wanachotaka. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Mithali 16:1. Unajua ni nini unataka? Daudi anasema mimi nataka nikae nyumbani mwako siku zote. Wewe nini unataka? Unataka kuponywa na bado utamani kutulia kusikiza neno ufunguliwe. Unataka kukua kiroho na bado ukubali. Binti mmoja akaja akaniambia, mtumishi wa Bwana, nimezunguka makanisa mpaka na hapa, nadhani ni mtumishi wa 70. Mimi nishapanda milimani kufunga siku 70 mpaka 100. Lakini ana matatizo chungu nzima. Nikauliza, hivi unafunga siku 70 zote na Mungu hajakujibu? Huyu ni Mungu au ni miungu midogo? Unajua kuna vitu mtu akifanya lazima ujiulize. Nikagundua mtu shida yake hajatulia. Mungu akaniambia mwambie hivi atulie. Alafu aanze moja na mimi, umlee, umpe malezi. Kweli akasema ngoja nitulie Bwana. Alikuwa before alikuwa ni mtu ana hela milioni 200, 300, alikuwa na wazungu, ana kituo cha watoto yatima hapo Arusha. Alikuwa anashika fedha kama takataka. Ghafla hela zikapuputika. Alipokuja nikamuuliza, kipindi una hela ulikuwa unaenda ibada kweli? Hapana mtumishi. Fungu la 10 ulikuwa unatoaga? Hapana. Ulikuwa unasimama na Mungu kweli? Anasema hapana mtumishi, kwa na waini nini wanaume, si unajua hata, lakini kwa anatoa toa tu sadaka vyangu. Nikamwambia okay, Mungu amekuacha, Mungu ameviondoa ili unyenyekee umjue yeye. Sawa baba, tuko pamoja, niombee. Mungu akaanza kunipa maelekezo ya deliverance zake. Deliverance ya kwanza, afunguliwe maroho ya kufunga ufahamu wake. Kwa ibada wiki ya kwanza, wiki ya pili naenda naye mwezi. Hey, ghafla miezi minne namuona mtu simuoni. Simu haipatikani. Kaka, mwezi mzima siku anatokea. Anakuja, kila nikimwangalia roho yangu inakataa.
Kila nikimwangalia roho yangu inakataa. Akaja akachukua kiti akakaa. Baba nataka tuongee, yani kwa kweli tu Mungu anirehemu, anisamehe. Nini? Na hapo kaja akakuta miujiza kibao tu watu wanatendewa, Mungu anaonekana kwa watu wengine. Nikamwambia si unaona Mungu anafanya, tulia. Nini? Mimi nimeona mambo yangu kama hayaendi, yani sioni kama ni kama unaenda kwa mganga mmoja hivi kwa hapo Gongo la Mboto. Sasa kule ameniambia nilale naye kimapenzi afu nimpe 500,000 ili anisaidie. Mimi nimeona shida, nikamwambia okay. Kwa hiyo naamuaje sasa? Mimi nimeona tu nirudi tena. Kumweka kofi nashindwa. Kumwangalia na muangalia tu. Sasa kwa sababu nimsaidie kitu gani sasa? Fikiria ni miezi mingapi? Kashatafuta na mganga. Sasa huyu mtoto ukimpa miezi mitatu mingine, usitamkuta na manyanga kabisa na tunguri. Watu wengi hawajui nini maana ya kutulia. Tulia. Tulia. Hata kama kuna kitu unaona kigumu, tulia. Kuna wakati mwingine unapotulia unapata nguvu ya kushinda ile vita. Mimi sijui niongee na Watanzania una nchi gani hapa? Hivi unanielewa kwa ninachokiongea? Tulia. Mungu amekuamini kwenye huduma fulani, tulia kwenye huduma. Tumika hapo hata kama kuna vita, mwambie Mungu, nitatumika kwa uaminifu mbele zako. Najua wewe ndio unalipa watu. Mimi najua saa yangu ikifika utanilipa tu. Mungu amekuamini kwenye hichi, tulia hapo. Kipindi fulani niko Ilala mwaka wa pili nafanya huduma ngumu. Yaani mambo hayaeleweki hata yani acha kabisa. Mtu mmoja nikakutana akaniambia, mtumishi, mimi nakupangia nyumba nzima hapa Chanika, nakupa na gari ya kutembelea. Na posho kila mwezi kama 600,000 utakuwa unapata. Acha hiyo kanisa Ilala, njoo huku. Nikamsikiliza nikamwambia sawa, ni kweli nina shida na hela bwana. Nikamsikiliza, nikaenda usiku nikaomba, nikamwambia Mungu, hivi ni wewe kweli umemwambia yule mtu? Mungu akaniambia wewe chagua wewe tu. Mimi sijakwambia wala mimi sijaongea na wewe, chagua tu mwenyewe sasa. Nikamwambia Mungu, niko tayari kutulia na wewe kwa hali yoyote, mimi nitatulia. Lakini kadri unavyotulia unaona hatua hatua hatua. Wafikiri bila kutulia unaweza kupiga hatua. Mwanafunzi wenyewe wa shule inabidi asome mwaka wa kwanza sekondari, form 1, form 2, form, anatulia madarasani. Sasa wewe Jumapili moja unataka miujiza 10. Wewe shetani wewe. Kwa kweli Mungu akutie nguvu kwa jina la Yesu. Hau umeumia kusema shetani? Wewe sio shetani, shetani yule kule nje, wale kule wako huko. Wewe ni mwana wa Mungu unayemeremeta sana. Halo! Mwambie jirani yako tulia. Mwambie tulia. Mwambie si utulie tu. Tulia tukunyoe, tukate mapembe. Tulia tukufundishe, tulia basi. Tulia bwana. Si unaona hapa mtu anakula shati safi anapendeza. Sina mke hapa hapa. Au unasemaje? Mambo sio yalikuwa matamu haya. Na George naye tarehe 29. Si unaona Bishop, sio siku nimekuja na George hapa. Roho Mungu akaniambia mwambie atulia hapa sali. Nikamsina kumbuka jamaa wanaokumbuka. Nikamwambia George, Mungu ananiambia tulia hapa na usali hapa. Alipotulia mpaka leo sina mchumba, sina ndoa, sina mambo mengine. Sasa bila kutulia utakutana naje naye? Wapiga vyombo mtakutana nao jamani huku bila kutulia. Usiishi kama dramu. Tulia eneo moja, unaona? Tulia eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri ya kutulia. Narudia tena, kuna siri ya kutulia. Kuna siri ya kutulia na mchungaji. Kuna siri ya kutulia na kazi ya Mungu. Kuna siri ya kutulia eneo moja. Mungu atakutokea kwa jina la Yesu. Huyu asasema amina, inaonekana huyu ndiyo kelele, atulii. Haleluya. Ndio hawa hawa hapa kati hawaongei kabisa. Ndio hawa wasiotulia hawa. Bwana Yesu asifiwe. Wamekataa, wameandamana. Simama jumali ulipo. Mimi nadhani Baba Askofu nimekula dakika 12, si ndio? Basi mimi ni mtu wa mbinguni, sio mzungu, mimi ni wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kuna watu wamepokea kweli? Au bado unataka tusukumane vichwa? Ndio unaondoka unasema sasa leo ibada imeenda vizuri. Mpaka utoke kichwa. Ukiondoka sasa leo nimeiona ibada leo. Hapana. Wanafunzi si kama watoto mpaka wape uji. Ukiwapa tu nondo za rohoni wanakuwa wanaelewa. Bwana Yesu, niite yule mama pale nyuma pale. Yule mama ana shida miguu, mwambie aje hapo yule mama.